Wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, CAF, Ahmad Ahmad atafanya ziara ya siku tatu hapa nchini kwa mwaliko wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na akiwa hapa nchini pia ataweza kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa Jumapili ya Machi 8 kwenye uwanja wa Taifa kuanzia saa 11 za jioni. Na kama ambavyo nimesema kwamba wakati wa ziara yake pia Rais Ahmad atapata fursa ya kuweza kukutana na viongozi wa serikali, lakini pia ataweza kuzungumza maendeleo ya mpira wa miguu kwa utaratibu ambao atapangiwa, lakini pia vile vile atazungumza kuhusiana na hilo, lakini Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo itahusika pia katika swala hilo kwa maana la kupanga hicho ambacho nimekielezea. Na Rais Ahmad anatarajia kuwasili Jumamosi ya Machi 7 kwa ajili ya ziara hiyo ya siku tatu hapa nchini.
Labda ujio wake unaashiria nini katika shirikisho letu la soka nchini?
Kama ambavyo tumesema kwamba jambo kubwa ni pamoja na kuzungumza kuhusiana na maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ni jambo kubwa kuona rais wa kutoka shirikisho ambalo linasimamia soka la Afrika kuweza kuja hapa nchini. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo kubwa, na kwa namna moja ama nyingine maanake ni kwamba ni aina ya vitu ambavyo tumekuwa tukiviangalia kuona namna gani ambavyo tunaweza kusaidia mpira wetu wa miguu hapa nchini. Kwa hivyo ujio wake, ujio mkubwa, maanake ni kwamba kuna vitu ambavyo tutavipata kutokea kwake katika swala hilo la maendeleo ya mpira wa miguu, na ndio maana unaona pia serikali ambao ni wadau wakubwa pia wa michezo nao wamehusika katika ziara hiyo. Kwa hivyo nimwachie mkurugenzi wa habari na masoko Mr. Boniface Wambura aweze kumtambulisha mgeni ambaye tuko naye, lakini pia aweze kuendelea na mambo mengine zaidi. Karibu mkurugenzi.
Asante.
Asante.
Ya, kama alivyosema ofisa habari na mawasiliano ni kwamba upande wangu wa kulia ninaye Mr. Alvaro. Alvaro yeye ni mwakilishi wa La Liga, La Liga Delegates to Tanzania and Rwanda. Kwa hiyo anawakilisha La Liga Tanzania na Rwanda. Kama alivyosema Mr. Ndimbo ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya ushirikiano uliopo kati ya TFF na La Liga. Tuna mkataba wa miaka 3 kwa ushirikiano ambao unalenga masuala mbalimbali, kuanzia masuala ya uongozi katika mpira wa miguu kwa maana ya administration. Kuna masuala yanayohusiana na financial management kwa maana ya udhibiti wa fedha, lakini kuna masuala ya macoach au coaching na kuna masuala ya masoko. Kwa hiyo tuko hapa rasmi kutangaza kwamba tutakuwa tuna workshop au kongamano kwa Kiswahili, nafikiri workshop kwa Kiswahili ni kongamano, kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanatokana na ushirikiano uliopo kati ya TFF na La Liga. Kwa hiyo kongamano hilo tutalifanya kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 13 na litawahusisha watendaji wa klabu zote 20 za ligi kuu ya Vodacom. Lakini vile kutakuwa kuna watendaji kutoka TFF na watendaji kutoka bodi ya ligi kuu Tanzania. Kama tulivyosema kwamba moja ya maeneo ambayo wakati ule tuna sign MOU na La Liga ilikuwa ni pamoja na mambo mengine ni kutoa ushauri kwenye masuala ya kitaalamu ya uendeshaji wa ligi. Ndio maana na workshop hiyo imelenga zaidi watu wa Premier League. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo yapo kwenye mkataba na tunaendelea kuyafanyia kazi, na hii ni sehemu ya utekelezaji wa huo mkataba. Lakini jambo la msingi ni kwamba hii itakuwa sio workshop ya kwanza. Nakumbuka wakati wa ujio wa Sevilla hapa kulikuwa kuna workshop nyingine ilifanyika. Kwa hiyo tunaendelea na kadri tunapokwenda tutakava maeneo mbalimbali ndani ya Huo ushirikiano uliopo kati ya TFF na LaLiga. Kwa hiyo mimi nimkaribishe Mr. Alvaro, atazungumzia hayo masuala tunayokwenda kwenye workshop na wataalamu gani watakuwepo na nini mwelekeo wa LaLiga katika ushirikiano kati ya kwao na TFF.
I think it's been almost 3 years since we signed the first MOU here in Tanzania with LaLiga, and finally we're gonna make some profit of it.
Yeah, sure.
Yeah, so we're gonna make the most of it, and then we will start in activating this MOU, which was our main intention when we signed this MOU with the TFF. And it's gonna be celebrated from next Wednesday to next Friday, so from 18th to 13th of March at Golden Tulip downtown. So we'll be having a high attendance from the TFF, also from all the clubs from TFL, which are, I think is very, very, very interesting for us to have like high attendance. That's why we signed the agreement in order to share our know-how, share our expertise, and share our knowledge. So having discussions with Boniface, with Mr. Boniface and with Mr. Almasi, they told me about what are those focal points in order to go deeply from our side in order to try to share our knowledge and our expertise. That's why talking both of us and also with Almasi, the CEO of TFL, we decided to be more interested and trying to teach about these following points. So on Wednesday, we'll be starting with LaLiga and its evolution. It's important you to remind that LaLiga was in very, very, very poor problems 7 years ago. All the clubs had huge debts, not only with the public authorities, but also with the private banks, with banks. There were also unpaid players. Yes, in LaLiga 7 years ago, there were unpaid players from the both leagues, the first division and the second division, which is LaLiga Santander and LaLiga SmartBank. There was also corruption. Many managers of LaLiga clubs were corrupt. So this was just 7 years ago, huh? Just to show us, show you, sorry, the transformation that LaLiga has been through during 7 years with a lot of effort and with a lot of commitment. There was also a lot of piracy. It's something that piracy is decreasing the value of the TV rights. So once you are fighting against the piracy, the TV rights of your competition, it will be much valuable than before. So it's so important also to fight against piracy. That's another point that we're going to talk about. And finally, the match fixing.
Kwa kifupi ni kwamba tumesema tulisaini MOU katika maeneo mbalimbali, kuanzia administration na masuala ya masoko kwa maana ya marketing, lakini in a nutshell tunazungumzia professionalism, kwamba ligi yetu na klabu zetu ziendeshwe kiweledi zaidi. Sasa LaLiga, moja ya maeneo ambayo tumeingia na LaLiga ni kutusaidia katika eneo hilo. Kwa hiyo hata hili kongamano ambalo tunaenda kufanya, ndio maana tumesema tumechukua watendaji wote wa klabu za Premier League, Vodacom Premier League tutakuwa nao, watapata kile ambacho kimetoka kwa LaLiga. Maanake kama alivyozungumza Alvaro ni kwamba mwanzo tulikaa, mambo mengi sana yako kwenye MOU. Kwa hiyo tulikaa tukazungumza, tukashauriana yapi ni ya msingi ya kuanza nayo. Kumbuka MOU ni ya miaka 3. Kwa hiyo tumechagua sisi kama Premier League na TFF kwamba kuna masuala haya tunafikiri ni ya msingi tuanze nayo, hayo ya financial management, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tukitoka hapo tutakwenda tutahamia kwenye masuala mengine. Kwenye mkutano wa baraza kuu la bodi ya ligi uliopita, moja ya vitu ambavyo tulieleza kwenye taarifa yetu ya utekelezaji kwa maana ya activity report ni pamoja na ushirikiano huu kati ya TFF na LaLiga. Na actually huu umelenga zaidi katika club. Na nilisema mwanzo kwamba ushirikiano wetu na LaLiga ni moja ya njia ya kutufanya kuwa na independent league.
Kutoka hapa kwenye bodi ya ligi kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hawa nao ni sehemu wanatoa msaada. Kwa hiyo clubs zenyewe ziko aware kwenye hii, kwa sababu huu ushirikiano tulionao, sio hizi workshop zitakuwa ni za hapa tu. Kuna wakati itafika sasa na sisi klabu zitoke ziende Spain zikajifunze. Lakini moja ya presentation ambayo ameizungumzia kwamba kutakuwa kuna case study ya Sevilla Football Club. Sasa Sevilla na mtu wao wa sponsorship watakuwepo, maana yake ni rahisi, zitakuwepo interaction. Tunaamini zitakuwepo interaction kati ya mtu wa Sevilla na watu wa Premier League clubs ambao tutakuwa nao. Kwa hiyo tunaamini kwamba kile watakachokipata maana yake kitawasaidia. Sasa tutaona na sisi mwelekeo kama TFF na LaLiga baada ya kukaa, kwa sababu contract ni ya MOU tulionayo sasa hivi ni ya miaka 3 ambayo inakwenda ku expire 2021, nafikiri June 2021, MOU inakwenda ku expire. Kwa hiyo ikisha expire au ikiisha, maana tutakaa tufanye review kati ya TFF na LaLiga kuona sasa kuna umuhimu tena wa kuingia MOU nyingine na tunaingia nyingine kwa maeneo gani, na kama haya maeneo ambayo tulikuwa tumeingia tumeexhaust au tunataka bado watu wapate hiyo knowledge. Kwa hiyo tunaangalia vitu vingi, kuna masuala mpaka ya women football yako ndani. Kwa hiyo ina maana tuna ligi kuu ya wanawake au kuna mahali tutafika tutakuwa na watu wa mpira wa miguu wa wanawake. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatoka hapa tulipo, tunapiga hatua mbele. Kuna mahali pa kuanzia. Moja, kuna mahali pa kuanzia kwa sababu Premier League au Vodacom Premier League ndio top flight league ya Tanzania, ndio kioo cha mpira wa miguu wa Tanzania. Ndio maana hata ukiona national team inatafutwa kutoka kwenye Premier League, kwenye Vodacom Premier League na wachezaji wanaocheza nje ya Tanzania. Hatusemi kwenye ligi daraja la kwanza au la pili hakuna wachezaji, lakini ligi daraja la kwanza ni feeder ya Premier League, ya Vodacom Premier League. Ligi daraja la pili inakuwa kama ni feeder ya First Division League. Kwa hiyo utaona kwamba huu ni mtiririko, na hawa wote ukiwaangalia Second Division, First Division, hawa wote wanacheza kutafuta status ya kuingia kwenye Premier League. Tunaamini maana yake ni kwamba hata haya mafunzo tunayofanya ya Premier League, tunajua msimu huu kuna timu nne zitashuka straight kwenda First Division. Maana yake tuna consider hata haya mafunzo yako wameyapata huku, bado wakirudi huku chini wataendelea nayo. Kwa hiyo ile professionalism tunayoitafuta maana yake itakuwa inatoka sasa, inatoka Premier League inarudi mpaka First Division, inakwenda mpaka Second Division. Ndio maana unaona hapa tunapozungumzia club licensing, President amekuwa akisisitiza sana hiyo club licensing, lakini ina cover kuanzia Second Division, First Division na Vodacom Premier League. Lakini sasa kinachotokea hapa ni kwamba kuna maeneo tu wanapishana kwamba wewe wa Vodacom Premier League ni lazima utekeleze masuala yote. Wa First Division kuna baadhi ya masuala yanaangaliwa na Second Division kuna masuala. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii faida ni kwa sababu kinachotafutwa ni knowledge. Hawa wanaleta knowledge. Sasa ile knowledge hawa ambao tunakwenda kuwafundisha au kufundishwa lazima ikae kichwani. Ikikaa kichwani maana yake na wao wanasambaza huko kwenye klabu zao. Tunaamini tutatoka hapa tulipo, tutasogea mbele zaidi.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.